Ligi kuu ya NBC imebakisha mzunguko mmoja ili iweze kutamatika, kwa maana tayari bingwa ameshajulikana na anatarajiwa kukabidhiwa kombe tarehe 9 katika mechi yao ya mwisho ya mzunguko wa NBC Premier League. Ikiwa tunaelekea katika hatua ama madirisha ya usajili, ikiwa ni dirisha kubwa la usajili kutoka klabu ya Young Africans, tetesi zinaeleza kuwa klabu ya Young Africans imeshakamilisha makubaliano ya awali ya kumsajili kiungo wa Al Hilal Fabrice Luamba Ngoma, ambaye Ngoma alikuwa amebakisha mkataba wa mwaka mmoja na Al Hilal tayari alishavunja mkataba na timu hiyo kutokana na hali ya machafuko nchini Sudani. Yanga walipeleka ofa ya awali ya mkataba wa miaka miwili kumsajili kiungo huyo na makubaliano yameshafikia sehemu nzuri na muda wote Fabrice Luamba Ngoma atakuwa mchezaji wa Young Africans. Yanga pia kuna mchezaji mwingine kutoka Al Hilal wanataka kuanza mazungumzo kwa ajili ya kumsajili ambaye nitawapatia mrejesho wake leo baada. Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye ana takwimu na data mbalimbali kama ifuatavyo. Ni raia aliyezaliwa nchini Kinshasa, Kongo, ana umri wa miaka 29, urefu wake ni mita 1.88. Thamani ya Fabrice Luamba Ngoma kutoka Transfer Market inaonesha ni euro 400,000 thamani, ikiwa ni thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.02 kwa pesa za Kitanzania. Lakini kwa sasa kutokana na mchezaji huyo kuvunja mkataba na klabu yake ya Al Hilal kutokana na machafuko ambayo yanaendelea Sudani, hawezi kuwa katika thamani hiyo kwamba anaweza kuuzwa kwa thamani hiyo, kwa maana atakuwa anavunja mkataba na anaondoka kama free agent ili kwenda kutafuta maisha na kuendeleza kipaji.